Nimekuomba msamaha sana. Kitu gani kinakufanya usinisamee Angel? Niambie basi kama kuna kitu kingine niambie Angel.
Hebu usinipigie makelele bwana. Nishakwambia umechelewa. Yaani umechelewa. Pengine ungekuja mwanzo ningekufikiria, ila sio kwa sasa.
Hapana Angel. Sitokoma. Mimi na hapa sitokoma. Hili halijaisha.
Mtoto amebahatika, amepata mtoto mzuri, katoto kazuri maskini. Lakini sasa wazazi wenyewe vichaa. Ama kweli kila kizuri hakikosi kasoro.
Ni kweli shangazi, lakini sisi sio vichaa kama unavyofikiria. Alafu Mungu mwenyewe akikupa jaribu, basi ana uhakika kwamba unaliweza hilo jaribu. Mimi nina imani huyu atakuwa mkubwa tu na atakuwa sana tu shangazi yangu. Alafu kila kitu kitakuwa sawa na nitamtuma atafanya kila kitu. Na ninachosubiria mimi ni akue tu huyo mtoto shangazi yangu, na si kingine.
Ni kweli mwanangu, unaposema kwamba kila jaribu lina mlango wa kutokea. Lakini kwa jaribu hili mwanangu, inabidi umuombe sana Mungu. Maana una zaidi ya jaribu. Mke mwenyewe kiswaswadu, umebarikiwa, umepata mtoto mzuri. Wewe mwenyewe mwanangu, kakangu, yani alijua kukuzaa. Na pia ninachokuomba usikate tamaa.
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo shangazi yangu, kila kitu ninachokiruhusu Mungu kunipata mimi, basi ni kweli ya kwamba nakiweza hicho kitu kukipita. Hata mke wangu, mwanangu, vyote hivi ninavyoviona ni majaribu yangu. Kwa hiyo sina budi kuvikimbia wala sina budi kumwacha mke wangu. Hivyo najua tu shangazi, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa mwanangu, amini unapoamini, lakini hiyo sio
Na sasa shangazi bana, ilikuwa ni hivyo tu.
Nimesikia kila kitu kilichoongeleka hapa. Habari za kukaa kuanza kunidiscuss mimi sitaki. Alafu kingine, wewe shangazi, wewe mwenyewe umekaa hapo hata kizazi huna. Sio shukuru Mungu mimi mtoto kumzaa na au namlea. Vipi kama ningemzaa na ningeondoka naye kwetu? Ningetoroka naye huyo mtoto, wewe ungemuonea wapi? Shukuru Mungu na muwe pia na moyo wa kushukuru. Nimemzaa huyo mtoto nalea haya, kama sio mimi kumzaa huyo mtoto, wewe ongelea kitu gani na huo ugumba?
Mke wangu.
Mwanangu unamsikia, lakini mbona ananitukana? Unasikia mkeo mpaka ananitukana mimi sina kizazi. Hivi ni kweli?
Brian, sitaki habari za kuongelewa ongelewa hapa. Fanyeni yanayoyahusu. Yanayonihusu mimi niacheni.
Yaani hapa ni bora tu niondoke mwanangu. Ni bora tu niende kwangu. Naomba tu niondoke hapa nyumbani. Maana naona sasa nawabana. Imeanza kuambiwa najaza choo. Sasa hivi anathubutu vipi kuniambia mimi sina kizazi? Na unamsikia?
We nini wewe, una matatizo gani? Kwa mbona mimi nafaidi kuangalia hapo? Mbona wewe mimi kila ninachokifanya kwako sio sawa?
Sikiliza, huwezi ukaona msitu ukiwa msituni na badala yake utaona miti tu. Hivyo basi, hata wewe huwezi ukajiona mtu mwenye makosa kama hujasahihishwa. Na hili ninalolifanya kwako sio jambo baya, ni kwa faida yetu ya mimi na wewe kwa maisha ya baadaye.
Madevu, kama umenichoka.
Wewe. Sikiliza. Madevu babu yako shamba, mimi sio Madevu, naitwa Mr. Kihangaiko.
Ah. Mbona hutaki kwa Madevu? Basi kayanyoe. Sasa sikiliza. Kama umenichoka niambie niondoke kwetu. Maana kila kitu humu ndani sina amani nacho. Kila kitu kwako ni kibaya tu. Nimeshachoka sasa.
Sawa mke wangu. Katika mambo ambayo hayapendezi kutamkwa kwenye vinywa vya wanandoa basi ni pamoja na hilo. Kwanza, umejifikiria nini mpaka kutamka hivyo? Kwa sababu kile ambacho nimekizungumza sijazungumza neno baya. Kila kitu kina utaratibu. Utaratibu unapokuwa umevunjwa, basi madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi ya hicho ambacho unakifanya wewe hivi sasa. Unatamka masuala ya talaka. Je, umepata kujua madhara ya hicho ulichokitamka? Madhara ya kutamka tamka talaka, ardhi na mbingu zinatikisika. Lakini unatamka tu kiurahisi. Na mimi sijazungumza neno baya. Kwani tunaambiwa kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Vipi ikatokea sasa nikaja kuulizwa kutokana na vile ambavyo nimekuchunga wewe mke wangu, mimi nitakuwa na lipi la kujibu?
Na nani?
Na yule aliyeniumba mimi, wewe, pamoja na vyote vilivyomo katika ulimwengu. Madhara ya talaka, ardhi na mbingu vinatikisika.
Sikiliza nikwambie. Ardhi na mbingu vinatikisika kuniona mimi nakosa raha.
Ndoa yangu mimi nani elemea, ndoa yangu mimi nani elemea, moyo wangu umechoka, sijui nianzie wapi, nabeba kimya changu na macho yamejaa maji.
Nifa. Yaani katika siku ambayo nimefurahi ni leo. Yaani ni muda mrefu sana sijaiona bikra. Yaani nimeenjoy. Kumbe mtoto yeye ni bikra. Ah! Siamini. Yaani huyu mtoto mzuri. Nimefurahi sana. Nimefurahi. Yaani sio siri. Natamani hivi vitu niendelee kuvipata zaidi. Maana sio kwa utamu ulionipa. Najikuta kidume na vimba. Mbona huongei kitu chochote? Au wewe hujaifurahi au hujaenjoy?
Vini, naomba usinikwaze. Naomba usinikwaze. Hicho ulichonifanyia kinatosha.
Kwani ni kitu gani ambacho hukielewi? Mbona mimi nimefanya vizuri tu? Yaani haya yote niliyofanya, nimejua kabisa kwamba umefurahi, umeenjoy. Sasa mbona unaanza kuleta mambo kama hayo? Sasa hivi hapo umekunja sura. Sasa ndo nini? Unanichanganya. Unanichanganya ujue mtoto.
Kwa maumivu mimi nifurahi. Ungekuwa wewe ndo na play nafasi yangu, singekuwa na ujasiri wa kufurahi.
Sasa hapa muda umefika, nataka uende nyumbani.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Yaani ushanitumia kama hivi afu unaniambia niende nyumbani kwetu. Kama unataka hivyo, mguu wako, mguu wangu, twende nyumbani.
Babangu na mamangu hawezi kunipokea nikiwa hivi, kwa sababu wanajua fika mimi bado ni bikra na wewe ndio mhusika wa haya yote. Kwa hiyo inabidi tuongozane mimi na wewe.
Da, nimechoka sasa drama hizi za bongo. Kila siku ni mimi tu. Yaani na wewe.
Kama ungekuwa hutaki haya yote, usingethubutu kunifanyia hichi kitendo ulichonifanyia.
Sikuzania kabisa kwamba na wewe unaweza ukawa hivyo.
Hichi ninachokipitia mimi sasa hivi unakichukulia simple tu. Hauko serious. Hauna huruma wewe. Na kama ningejua wewe hauna huruma kiasi hichi, nisingethubutu kuongozana na wewe. Kumbe ni mbaya kiasi hichi na kuchukia na ijutia siku ambayo nimekutana na wewe. Ulinilaghai kwa maneno mazuri, lakini sasa hivi ona unachonifanyia. Malipo yake ndo haya.
Da. Nimeshazichoka sasa hizi drama za bongo. Najua mpaka sasa sielewi. Imenikalia kooni sasa.
Wanangu, nimewaiteni hapa, nataka kujua ni maisha gani humu ndani mnayoyaishi. Maana tangu nimefika hapa siwaelewi kabisa. Yaani mna vituko vidogo vidogo vidogo. Mara msusiane kubembeleza watoto, mara huku mara kule. Basi mshafanyana nyewe vituko eh. Mmeona haitoshi, mmeanza mpaka kunifanyia mie. Ina maana mmeshindwa hata kuniheshimu mimi?
Shangazi, sijakuelewa vizuri.
Yaani wewe sio kumuelewa. Swali ni kwamba we shangazi, jambo gani ambalo umefanyiwa?
Mwanangu, huyu unayemuita mkeo, yaani imefika mara ananitukana kama mtoto mwenzie. Sasa leo nimewaita ili niwaambie, au nimwambie huyu unayemuita mkeo, mimi ni sawasawa na mama yake. Mimi ni mama yako mkwe, mimi ni shangazi yako mkwe. Tena bado ni mtoto mdogo sana kwangu wewe. Na kuzaa huku nakimbia wewe, usichokijua. Lakini unashindwa kabisa kuniheshimu. Blai mwanangu, yani huyu mkeo akunisimamia mimi chakula, huyu akuniambia mimi najaza choo. Hivi kweli chakula nacho ni cha kumsimamia mtu? We binti, usichokijua mimi nakuzaa huku nakimbia. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu wewe. Alafu unaniambia eti niondoke. Usichokijua mimi hapa ni shangazi wa Blai. Nipo hapa kama baba wa Blai. Hujui kama shangazi ni baba? Kama hujui basi leo ndo nakwambia mimi ndo shangazi wa Blai na hapa nimefika. Ukuti simangili chakula nene? Kukae twaipe hela mbwa hela. Ala.
Shangazi, labda mimi tu nisimame kwa upande wa mke wangu. Tunaomba tu shangazi, tuwie radhi, naomba tutusamehe. Kama imetokea aliteleza, labda alikuwa na hasira shangazi, naomba tumsamehe.
Wewe msamaha wa nini? Huo msamaha wako mbwa peke yako. Alafu shangazi, kama umechoka kukaa humu ndani, shangazi njia nyeupe. Yaani haiwezekani hapo unaanza kunipondea pondea maneno kwa mtoto wako kama mimi sijielewi. Mimi najielewa shangazi. Na mimi siwezi nikakwambia kitu kama hiko. Na kama nataka nikwambie ningekwambia tangu ile siku ya kwanza ambayo umeingia humu ndani.
Mke wangu, punguza basi ukali wa maneno, mtu mzima huyo mke wangu, mbona unajisahau wewe?
Angekuwa mtu mzima asingekuwa ananivunjia heshima kiasi hiki mimi mtoto. Kwa nini anidanganyie maneno kama hayo? Wewe maneno kusingiziwa ni kama anauma au? Sawa, mimi ni mdogo lakini sio kunisingizia mambo kama haya. Shangazi mtu mzima anafanyaje mambo ya kitoto kama haya? Mimi ananisingiziaje mambo kama hayo sasa?
Shangazi. Shangazi bana, mimi niombe tu samahani kwa ajili ya familia yangu. Nadhani haya yote mimi na wewe shangazi tutamaliza. Naomba tu nisamehe kwa kweli. Karibu sana shangazi. Jisikie huru. Hapa ni nyumbani shangazi yangu. Mimi najua nikikuona wewe nimemwona baba shangazi, kwa hiyo na imani mimi uwepo wako kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Ni jinsi gani ulivyologwa mwanangu? Yaani mwanangu umelogwa. Wakuhavye vasinzile mpaka wakutenge mali mwanangu. Ha, aise umeoa kigagula, huu sio mke tena. Una mke hapa? Hata uogopi kuongea na mimi? Basi hata una aibu hata kidogo we binti. Sawa, inaonekana unaniona mimi shangazi mdogo, basi hata ona aibu ya kwamba huyu ni shangazi, shangazi yake na mume wangu. Ogopa hata kwa hilo. Unaniona mimi binti mwenzio, mdangaji mwenzio.
Aya sawa shangazi, mimi nitaongea naye, haina shida.
Si ukweli tu mwambie. Mtu ukisema kwa unaonekana mbaya. Na ulisema utakuja na sijui mjomba, sijui nani, sijui nani.
Mke wangu.
Ndio walete, si mshazoea kulishwa bwana. Kwani usiku alisema afu niache. Ninapoongea labda uniache.